Majini. Unaposikia majini, katika ubongo wako moja kwa moja unatafakari na kufikiri kwamba kuna kitu cha kuogopesha kinanikaribia. Kuna mengi sana inawezekana hauyafahamu kuhusu majini. Unafahamu kwamba jini unaweza ukamwona? Unafahamu kwamba nyumbani kwako kuna majini? Enjoy kuungana nami kila siku nikupe historia tamu za kusisimua. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku. Majini ni viumbe ambao wameumbwa kwa moto na walikuwa wakiishi duniani kabla ya binadamu miaka milioni nyingi iliyopita. Viumbe hawa wana tabia kubwa mbili kama binadamu. Yaani viumbe hawa wanakuwa, wanafanya mapenzi, wanazaa na wanakufa. Tabia nyingine ni tabia ya kimalaika ambayo ni kwamba wana uwezo wa kujigeuza katika umbo lolote lile ambalo wanataka. Na vile vile viumbe hawa wanaruka na kwenda wanakotaka ama wanapita wanakotaka bila kutumia chombo chochote kile. Taifa la majini limegawanyika katika makabila milioni 72. Wana uwezo wa kujifunza lugha yoyote ile wanayotaka. Idadi ya majini ni kila binadamu mmoja. Kuna majini 300 wanaishi katika majumba yetu, kwenye miti, majangwani, kwenye mapango na sehemu zingine nyingi ambazo zina misitu mikubwa iliyoshona. Majini wapo katika aina mbili, kuna maruhani na mashetani. Maruhani ni majini wema ambao wanamtii Mwenyezi Mungu na wanawasaidia binadamu katika mambo mengi sana. Mashetani ni majini waovu na ni majini ambao ni wakorofi sana na wanawaletea watu wengi sana madhara na matatizo ya mara kwa mara. Baba wa majini anaitwa Jan, ambaye kimaumbile yeye ana tofauti kidogo na wenzie, kwamba yeye ameumbwa kwa ulimi wa moto. Pamoja na mambo mengi wanayoyafanya majini na kujihusisha na binadamu, lakini pia vile vile majini wanafanya kazi za malaika, hasa zile za mambo ya kupeleka habari na kuwalinda binadamu. Pia majini wanafanya doria angani. Kazi hizi kiuhalisia sio zao, lakini kwa vile wanapenda kuiga mambo, basi huiga hata kazi ambazo sio zao ama kwa nafasi zao hawastahili kuzifanya. Majini na binadamu wana sifa zinazofanana, kwani wote wana akili na wote watahesabiwa siku ya Kiyama na watazawadiwa kwa mema yao na maovu yao. Majini wote wanakula na kuzaa. Tofauti kubwa iliyopo kati ya majini na binadamu ni kwamba majini hawana maumbile maalum na wana uwezo wa kujibadilisha katika maumbile mbalimbali, ingawa wengi wa majini wapo katika maumbile ya paka, nyoka na ndege. Binadamu wao wana umbile maalum ambalo halibadiliki kamwe. Wao majini wana uwezo wa kuwaingia binadamu wakati binadamu hawana uwezo wa kuwaingia majini. Kuna mambo mengi sana yanaogopesha kuwahusu majini na ni jinsi gani binadamu anaweza kaingiwa na jini. Binadamu anaweza kaingiwa na majini katika njia tatu. Njia ya kwanza ni kama remote control, na hii inamfanya yule aliyedhibitiwa kuweza kuelewa ama kuwa na fahamu zake, lakini anakuwa hawezi kuyafanya mambo yake mwenyewe ama kudhibiti mwili wake. Anakuwa na uwezo wa kuyasema na kuyafanya yale ambayo jini anahitaji kuyafanya. Lakini njia ya pili, jini humwingia binadamu ndani ya utosi na kuingia katika mfumo mzima wa damu. Hii inamfanya yule binadamu kupoteza fahamu na anakuwa haelewi kabisa kinachoendelea na anafanya yote anayoyataka yule jini. Na njia ya tatu ni njia ya jini kukaa nyuma ya binadamu. Njia hii humfanya binadamu anakuwa hawezi kupoteza fahamu, ila anakuwa hawezi kufanya kitu chochote kile katika mwili wake. Majini vile vile wana uwezo wa kusafiri kwa kasi ya upepo bila kutumia chombo chochote kile. Binadamu hana uwezo huo, isipokuwa kwa msaada wa majini anaweza akayafanya hayo. Na hapa ndipo unapata siri na kuamini kwamba yote yanayofanywa na wachawi na wanga hayawezekani isipokuwa kwa msaada wa kijini. Jambo la muhimu ni kwamba pamoja na uwezo mkubwa walionao majini, binadamu ana uwezo wa kumtawala na kumdhibiti jini, na hivyo hivyo majini wana uwezo wa kuwatawala binadamu na kuwadhibiti kwa kutumia utaalamu maalum walionao. Wako majini wa kila dini, wa kila kabila, na kuna watu wanawafuga majini kwa kujikinga, lakini pia kuna watu wanafuga majini kwa ajili ya kujikinga na kwa kuboresha kazi zao au kujipatia utajiri mkubwa sana. Mambo ya imani ni mazito sana. Pia kuna watu wanafunga ndoa na majini kwa kutumia utaalamu au kwa ihari za majini hao, ambapo wabaya wa majini ni mashetani ambao wengi hawana dini na ndio wanaharibu mimba za wazazi na kufanya mapenzi na watu usingizini bila ihari zao. Ili kuweza kuepuka usichafuliwe kimapenzi, kabla ya kulala piga bismillahi kwa Muislamu au taja jina la Yesu mara tatu kwa Mkristo. Inawezekana ukawa unajiuliza mara nyingi sana, maumbile ya majini yakoje? Majini wana maumbile makuu manne.
Wanakuwa katika maumbile ya nyoka, wanakaa katika maumbile ya nge, wanakuwa katika maumbile ya mbwa na wanakuwa katika maumbile ya paka mweusi. Kuna majini wengine hawana maumbile yoyote yale, na hawa shughuli yao ni kuruka hewani na kuzunguka huku na kule na kusafiri mbali kwa mara moja, yani kufumba na kufumbua, wamefika sehemu ambayo wanahitaji kufika. Lakini pia majini na mashetani wana sura. Majini sura zao ni za kutisha sana, na mfano wake ni kama matunda ya mti wa zakum ambao unatoa matunda yenye sura mbaya sana na yanayofanana na mawe. Majini wanakuwa na mkutano kila siku nyakati za kuchomoza na kuzama kwa jua, na nyakati hizo ndizo ambazo wanafanya maasi yao. Fitina na maasi mengi wanayafanya upande wa mashariki, lakini majini vile vile wana uwezo wa kujigeuza kama mbwa weusi ama paka weusi wenye kutisha. Na hiyo yote ni kwa sababu majini wanapenda rangi nyeusi kwa sababu ya giza. Katika yote niliyokuambia, inawezekana ukawa unajiuliza majini wanakula nini? Mbona hatujakizungumzia chakula wanachokula majini? Majini wao wanakula mifupa na mavi ya farasi. Hivyo ni vyakula vyao vikuu, pamoja na kwamba wengine wanakula moshi ama ubani na wengine wanapenda kunywa damu. Wanapokula ama wanapokunywa, wao hutumia mkono wa kushoto, na majini wazuri ndio ambao wanakula mifupa mizuri na kuachia mifupa mibaya, majini wachafu na wabaya ama mashetani. Ni habari ambazo zinatisha na kuogofya pia. Lakini pia unaweza ukawa una swali kujiuliza, je, majini wanazaa? Majini wanaoa na kuongezeka kama ilivyo kwa binadamu, na huzaa kwa wingi sana. Katika wao kuna wale wanaokula na kuona, na kuna wale ambao hawana uwezo wa kuyafanya hayo. Binadamu mwanaume ana uwezo wa kumuoa jini mwanamke, na jini wa kiume ana uwezo wa kumuoa binadamu wa kike. Pamoja na kwamba ndoa inayotambulika na Mwenyezi Mungu ni ndoa ya kiumbe kwa kiumbe, yani binadamu kwa binadamu na jini kwa jini. Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana. Kuna watu wana nadharia mbalimbali na kujiuliza maswali mengi sana kwamba je, unaweza kuwaona majini? Kiuhalisia majini hawawezi kuonekana kwa macho ya kawaida mpaka kwa utaalamu maalum. Ingawa mtu yeyote anaweza kumuita jini, anaweza kumuona na hata kumtuma jini akufanyie ama akuletee kitu chochote kile, naye akafanya hivyo hivyo kama ulivyomwagiza, ambapo wao wana uwezo mkubwa sana kutuona sisi. Viumbe ambao wana uwezo wa kuwaona majini ama mashetani kwa macho yao ni mbwa pamoja na punda pekee. Ukisikia mbwa anabweka bila sababu yoyote, basi atakuwa amemwona jini ama shetani karibu anapita. Ambapo maelezo haya yameweza kuthibitishwa na wanazuoni kuhusu kuonekana vile vitu ambavyo sisi kikawaida hatuvioni. Kuna watu wengine vichwa ngumu bana, wanatamani sana kuwaona majini. Sasa iwapo unataka kwa haraka kuona majini ama kuwatumia, tamka majina haya mara 1000. Jina la kwanza ni Sasa Sasa. Jina la pili ni Akmash Akmash. Jina la tatu ni Lash Lash. Tamka majina hayo niliyokutajia huku ukiwa unafukiza ubani, maka, kazbara na majani ya mnazi wa Kipemba au majani ya mtende au majani ya mchikichi. Hakikisha uko sawa, yani uko msafi, mahali safi na nguo safi. Atakutokea paka mweusi au taa kuzimika au utatokea moshi mweusi. Ndiyo, kama wewe kichwa ngumu, jaribu kufanya hivyo. Ukirejea hapa tuambie kimekukuta nini. Lakini pia watu wengi wanajiuliza, hivi majini yanatumikaje? Majini yana uwezo wa kutumika? Ndiyo, majini yanaweza kutumika, ambapo yanaweza kutumika kwa kazi mbalimbali ambazo binadamu anaweza kumtumia. Mwenyezi Mungu aliamuru majini yamtumikie Mfalme Suleiman, na wakaweza kumfanyia kazi kadri Mfalme Suleiman alivyotaka. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali. We love you.